Mohamed Doumbia rasmi ni mwananchi, na vijiwe huko vinabainisha, na mimi nimeleta sasa hapa katika uwanja wetu wa uchambuzi, kwa sababu sisi ni wataalamu hapa, kwamba pengine ndio usajili bora kabisa Yanga wameufanya. Kwa nini hizi kauli zinasikika? Na hata wewe Hans mwenyewe umekiri. Yaani ni kipi ambacho kinakupa kiburi kusema kwamba Mohamed Doumbia ni usajili bora ambao mpaka hivi sasa Yanga wameufanya?
Mimi naamini kwamba sio Yanga tu. Mohamed Doumbia so far kwangu mimi ukiniuliza Hans Rafael ndo usajili bora wa dirisha kubwa kwa timu zote Tanzania.
Kwa nini?
Quality aliyokuwa nayo.
Yani hiyo huo ubora wake huo unaozungumzia una utofauti gani na wachezaji wengine wanaocheza eneo ambalo yeye anacheza?
Mohamed Doumbia miaka 26 ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamebarikiwa kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Anatumia miguu yote miwili, ni versatile. Anaweza kucheza kama advanced 10, anaweza kucheza kama central attacking midfielder, anaweza akacheza kama left winger. Ana uwezo mkubwa sana wa kucheza yale maeneo yote. Ni mzuri sana kwenye one touch football. Atagusa, ataachia. Kuna muda anahitaji kufunga safari, atafunga safari mwenyewe, ataenda kulitazama goli and then nje ya boxi anaachia mashuti. Anatumia miguu yote miwili, ana uwezo wa kugenerate power na kuweza kupiga mashuti.
Ndio.
Lakini tunazungumza uwezo wake wa kusoma mchezo. You see, positioning awareness yake, anajua asimame wapi kwa wakati gani, afanye nini kwa wakati gani.
Okay.
Mimi niliwaambia juzi hapa, nikasema hata Pacome mwenyewe alishangaa kumuona huyu jamaa kafika fikaje.
Eh?
Unajua usajili wa Doumbia ndo mchezaji wa kwanza ambaye Yanga walimsajili. Yaani ndo usajili wa kwanza wa Yanga kwenye hili dirisha. Na Doumbia alifika hapa mwanzoni mwa mwezi wa 6. Kwa kabla ligi haijamalizika Doumbia alikuwa Tanzania. Na ni kwa sababu alikuwa na shida zake na mawakala huko alikotoka, kimikataba, akawa ametoka zake Europe akarudi. Alivyorudi Yanga wakasema njoo tukuangalie kama tunachokitaka kipo.
Yeah, okay.
Alitrain na team squeeze mbili, kila mtu akashika kichwa. Hichi kitu nilikuwa nazungumza hapa, baadhi ya watu wakanibishia. Nilimpa homework Nasibu Mkomwa. Nadhani Mr. Reporter kama unasikia unaweza ukaja hewani hapa.
Ndio.
Nilimpa homework Nasibu Mkomwa nikamwambia nenda kafanyie research ya hichi ambacho nazungumza. Kesho yake alikuja kuzungumza mambo mengine Nasibu Mkomwa. Binafsi naamini huu ndio usajili bora wa Yanga unless waibe soksi zake kwenye uwanja wa mazoezi.
Kwa faida ya wasikilizaji wetu, ametokea nchi gani? Ametokea club gani? Na mkataba na hiyo klabu uliisha ama imekuwaje kwaje?
Doumbia ametoka Cote d'Ivoire, alikwenda Ekanasi ya Sweden, then alivyotoka akapata transfer ya kwenda Slavia Praha.
Ndio.
No, not Slavia Praha, ni Dukla Praha ya pale Czech Republic.
Dukla.
Then Czech, tukizungumza Dukla ni tuseme ni kama kibongobongo, tuseme kama KMC. Then akapata transfer tuseme labda ya kwenda Singida, kwa maana ya Slovan Liberec, kwa sababu ukitaja timu kubwa tano pale Czech huwezi kuiacha Slovan Liberec. Utawataja Slavia Praha, utawataja Sparta Praha, sijui Slovako utawataja wako pale, Viktoria Plzeň wako pale, lakini lazima wataje Slovan Liberec ni moja kati ya timu nzuri. Amecheza pale kwa zaidi ya misimu miwili, amefanya vizuri kweli kweli, lakini kama unavyojua ili upate nafasi ya kwenda Europe unatakiwa kuwa na management nzuri, mawakala. Kwa hiyo kuna muda inatokea labda hamjaelewana na mawakala and then ukashtukia labda mambo yanaharibika. Na hii nimewahi kushuhudia, kuna mchezaji mmoja Cote d'Ivoire alikuwa anacheza Uswizi, akagombana na wakala wake, mchezaji alirudi pale pale, amekuja kubadilisha management ndo akaondoka tena. Kwa ndo
Unajua Hansi, unajua kidogo naelekea taswira kama amefika huko Sweden mpaka ligi ya Bongo Kamanda, na
inatokea
Inatokea kwa sababu ya unajua Mkai
umri wake miaka 26 hivi sasa, si ndio?
Azizi ameanzia wapi? Amecheza hadi Spain.
mpira wa Europe sio mrahisi kama tunavyofikiria.
Yeah.
Na to put context kwenye hiyo kauli, sio mrahisi kwa wachezaji ambao wanatoka Afrika.
Ndio. Ndio. Na huo ni ukweli.
Kwa sababu sisi mara nyingi Mchezaji anayetoka Afrika akiwa ana umri wa miaka 18, kiuhalisia huyu anaweza akawa na miaka 24, 25. Yaani ukiambiwa kwamba bana huyu mtu ana miaka 18, hiyo inaweza ikawa ni on paper, lakini kiuhalisia unakuta unatakiwa kuongeza miaka 7 au 8.
21 hivi ya.
Lakini zaidi ya hapo, ndio maana siku hizi kile tulichokuwa tunakizungumza awali kwamba mataifa ya Ghana, Senegal, Mali yameshtuka sasa hivi na wanapeleka wachezaji Europe katika umri mdogo sana. Kwa mfano imagine Hans dogo kama yule Sekou Kone kutoka Mali, 16 years tayari kasajiliwa Man United.
Yes. Yeah.
Ukienda kwa mfano Leipzig pale kuna dogo wa Mali ana miaka sijui 14, 15. Ukienda wapi kule panaitwaje kule Austria, Salzburg.
RB Salzburg.
Yes. Angalia kwa mfano profile ya mshambuliaji kama Benjamin Sesko.
Yes.
Ana miaka 22 lakini tayari ana experience ya misimu karibu 5.
Ana experience zaidi ya miaka 3 kwenye.
Sasa fikiria mtu ambaye ana miaka 22 leo na amecheza misimu 5 ya ligi ya watu wazima. Maana yake huyo alianza akiwa mdogo sana. Yani by the time ana miaka kama 16 tayari alishakuwa prominent.
Kwa tunaweza tukatumia no.
Rudi kwa mtu kama Erling Haaland.
Yes.
Erling Haaland amekuja into prominence akiwa na umri mdogo sana. Kuna mechi moja dhidi ya Honduras, ile mechi kwenye under 20, wakati huo ana miaka sijui 18, 17, aliweka goli 9 peke yake.
Alifunga goli 9.
Kwa hiyo mazingira kama hayo yanakuonyesha kwamba competition in Europe kwa mchezaji ambaye ametoka Afrika ni ngumu sana. Mchezaji kama Pacome, with all his brilliance, amefeli trial Europe. Sawa, unamkumbuka Pape Ousmane Sakho. Ukimwangalia tu technical ability, uwezo wake binafsi kama mchezaji, lakini Europe ameweza kudumu kwa misimu miwili tu, amerudi Afrika, anacheza Raja Casablanca sasa hivi. Kwa hiyo kusikia tu mchezaji kwamba alikuwa Europe afu akarudi haimaanishi kwamba huyo mchezaji sio mzuri. Unakumbuka Peter Banda ametoka klabu nzuri tu, Sheriff.
FC Sheriff ya Moldova.
Amekuja hapa Tanzania tena hata even younger age kuliko hata huyu Doumbia. Kwa hiyo mimi kusikia kwamba alikuwa Europe afu akarudi Afrika sina shida, kwa sababu naelewa kwamba Europe ili uweze kutoboa Europe kikamilifu mtiti wake sio mwepesi.
Na hata kama ukiwa mchezaji mzuri pia.
Na with all your brilliance, kwa sababu sisi wa Afrika huwa tunaangaliwa kwa stereotype kwamba yani watu wanakuangalia kwamba bana huyu mtu sawa na miaka 25, lakini mtu wa umri wake ambaye ametoka hapa Europe anatupa zaidi ya huyu. Kwa hiyo tukijaribu kuinvestigate, yani sio rahisi kama ambavyo unaweza kufikiria. Kwa hiyo cha msingi ni tungoje tumuone aje hapa Tanzania, tuone atafanya nini.
Ni kweli, ni kweli. Yeah. Tunarudi na ndio maana ukweli ni kwamba tuwekeze kwenye misingi ya soka. Hawa vijana wanatakiwa wapikwe kweli kweli
Yeah, ni kweli.
Yes, kwa mfano kama initiative yenu ile kwenye akademi yenu ile ambayo ni meneja, nyinyi ndio watu ambao mnatakiwa
kuanzia chini huko. Bwana. Yaani huo
nitakutolea mfano mmoja. Kwenye Instagram yangu nimempost mchezaji aliyeifungia Kenya jana, Austin Odhiambo.
Ndio.
Mwaka 2018 Austin Odhiambo alikuwa scouted kwenye mashindano yanayoandaliwa na foundation au academy ya Michael Olunga. Yaani ndio break yake ya kwanza, ni yuko form 4 anaonekana pale. Baada ya kumaliza form 4 akaenda kusajiliwa na timu kubwa. Kwa hiyo development ni eneo muhimu sana, na ndio maana leo hii wenzetu Kenya,
Na kuwapata watu sahihi wanaowafundisha hawa vijana.
yes, leo hii Kenya tunajiuliza, tumemsikia yule dogo Aldrine Kibet Celta Vigo, umri wake miaka 17. Kuna sijui Amos Wanjala bwana mdogo 17 tayari yuko Europe.
Atajibu Mkomo hapa hii message. Huyu ni MC wa kwetu anasema Doumbia nimeangalia sehemu ya highlights zake. Aisee, mtu kama hatapigwa misumari Yanga wamepata mtu. Eti Mkomwa vipi?
Hilo nalo neno. Sasa Mkomwa.
Mkomwa, subiri Mkomwa.
Bwana Doumbia, kwa mujibu wa watu kadhaa ambao nimewauliza na nimejaribu kuwazu, yani sijataka kumuuliza kwa sababu unaweza kumuuliza kiongozi akakupanga tu.
Ndio. Ndio.
Akakwambia mchezaji mkali anajua. Kuna watu ambao nimewauliza ambao wengi wao ni wachezaji na nini. Yaani kuna mmoja ameniambia, bana huyo ni bonge moja la namba 10. Yaani mtu ameniambia hivi, huyo ni bonge moja la namba 10. Na anasema mazoezi ambayo amefanya yeye. Sasa nilishangaa hasa alisema amefanya mazoezi siku mbili Siku mbili.
Alitrain dakika chache mara mbili.
Yule jamaa aliniambia amefanya mazoezi siku moja. Kwa aliyeniambia mimi, amesema amefanya mazoezi siku moja, lakini hiyo siku moja kila mtu pale aliondoka amenyoosha mikono.
Mimi nakwambia Pacome Zouzoua, Pacome alishangaa akasema huyu mtu kafikaje hapa? Kwa sababu walikuwa wanamuona kipindi kule wakiwa Cote d'Ivoire.
Yeah.
Wote si wajua wanatoka sehemu moja.
Anacheza yeye.
Sasa shangaa huyu mtu kafikaje hapa? Yaani ni usajili ambao haujapigiwa promotion, hawajauzungumzia sana, haujapambwa sana. Lakini to me naamini ndo usajili bora so far wa dirisha kubwa.
Okay.
Na mimi jana kuna kiongozi mmoja ameniambia tumefanya sajili, lakini usajili huu inawezekana ndio usajili ambao tumemaliza shughuli.
Du.
Hauimbwi, haujaimbwa, lakini naamini na yule ndo anakufa jezi namba 10 yule.
Ila mkomwa naye.
I mean,
Jezi namba 10 anakufa yeye yule.
Mnanijaza sana.
unajua nikwambie kitu?
Mkai. Jezi namba 10 ile ya Yanga anaenda kuvaa yeye. Kama hamwamini tu kwa yule ndo anaenda kuvaa jezi namba 10.
Kikubwa tu ni kweli
Labda asipigwe, labda apigwe misumari.
Mimi ngoja labda nizungumze kitu kimoja. Kuna kiungo mmoja wa Yanga ambaye ni regular starter anaanza kwenye kikosi. Ilibidi nimpigie simu kwa muda wangu nimuulize. Ukifanya comparison ya Azizi na Doumbia, aliniambia Doumbia ni upgrade ya Aziz Ki.
Okay. Basi tumtakie heri
Ni
Labda watu waibe soksi, lazima tuweke angalizo hilo.
zote bwana.
bwana, hakuna vitu kama hivyo. Kama ni si wote tukubaliane tu tutoke na kauli hapo.
Anajua.
Kamanda Jeff, hamna kuiba soksi Bongo?
No. Ipo.
Kamanda, achana na hiyo mambo.
Na ukibiwa socks kamanda.
Si
Sasa
Ukishaibiwa.
Yani ile yenyewe wataalamu wanakwambia ukiibiwa socks, kwa sababu yule anayekuibia socks, ile socks ili jambo lake litimie inabidi akurudishie uipokee.
ngoja nili no. No.
Inaweza ikaibiwa socks, inaweza ikaibiwa bukta, inaweza ikaibiwa jezi ambayo unaivaa.
Yeah.
Afa anakuja kurudishia mtu.
Sasa ukiipokea ile tu basi wewe umeisha.
Nataka tumalize. Juma, ulikuwa una hoja gani kidogo? Nalinda muda hapa.
mimi nataka tu nitoke na maoni ya watu ili nijue msimamo.
Naam.
Mmesema yule ni
Mimi
Upgrade ya Aziz Ki.
upgrade ya Aziz Ki. Si ndio hivyo Hans? Mzee, unanielewa?
yeah.
Ni upgrade ya Aziz Ki.
Ndio.
Manake anaupiga mwingi, si ndio hivyo?
Mimi nimesema ndo usajili bora so far wa dirisha kubwa.
Naam.
Wa dirisha kubwa. Ni mchezaji wa maana.
Yeah.
Basi mkali tuendelee.
Tuwe na subra.
Hii imeenda hii.
Imeenda. Bana, vipi Mpanzu? Yuko Misri.
Asubuhi tu.
Aho. He.
Kashafika Misri.
Kwani hakuwepo?
Asubuhi. Kwani yani mimi nataka niulize, kwani mpango hakuwepo Simba?
Kwani hakuwepo Misri?
No, unajua binafsi kwa mfano mimi wakati Mpanzu anasajiliwa niliuona mkataba wake.
Unajua
Ndio.
Na mkataba wake bado una mwaka na nusu, if not miezi 4 5 hivi.
na nusu.
Kwa hiyo hata kama kuna issue ya buyout clause, unajua uwepo wa buyout clause kwenye mkataba wa mchezaji is not a guarantee kwamba huyu mchezaji anaweza akaondoka bila ridhaa ya timu.
Yeah.
Nadhani Rich unakumbuka kesi ya Luis Suarez.
Yes.
Alikuwa na buyout clause ambayo Arsenal waliwahi kuiactivate na Liverpool wakaishia kucheka tu. Ni kwa sababu uwepo wa buyout clause sio issue. Mwisho wa siku kanuni za usajili za FIFA bado ziko pale pale kwamba wewe ukitaka kumsajili mchezaji wa timu nyingine, yule mchezaji kama mkataba wake umebaki miezi 6 kushuka chini, unaweza ukazungumza naye bila ruhusa ya klabu.
Okay.
Yani upande wa mchezaji wanakutaarifu tu kwamba bana tunazungumza na timu fulani. Lakini kama mkataba wake ni hata miezi 8, huyo mchezaji haruhusiwi kuzungumza na klabu nyingine bila ridhaa ya klabu yake. Kwa hiyo hata kama buyout clause ya Mpanzu ingekuwa ni milioni 10, kwamba mimi mwenyekiti wa Msasani United naweza nikajipiga piga nikachangisha watu pale kina Barabu na kina nani tukamsajili kwa sababu milioni 10 ni rahisi, bado tunatakiwa kwenda kuzungumza na Simba na Simba waridhie hayo mazungumzo kufanyika. Kwa hiyo hizi issue za kwamba kachelewa kujiunga na kambi ya mazoezi ni indiscipline ya kawaida tu ambayo inatakiwa kuwa dealt with internally.
Mara ashiki simu.
No.
Lakini kamanda, wanaposema kwamba hashiki simu, sijui haonekani, utovu wa nidhamu na nini.
Mimi nimeona kwanza kama ni propaganda ambayo kama Simba wameichezesha wenyewe
Na.
Kwa sababu hata yeye kutokuonekana kwenye peji, yaani
hivyo kutengeneza issue fulani.
Ni kweli hajapostiwa, hakuna picha hata moja.
hajapostiwa, si ndio? Hajapostiwa. Huu ni utashi tu wa wanahabari wa idara ya habari.
Si kwani wanaweza kama
Sasa
Lakini inasemekana kwamba bado yuko Kinshasa sijui
tunapost Duchu. Ah, sio kweli.
anakwenda leo. Anakwenda leo.
Taarifa za kuaminika. Mpanzu anawasili leo mazoezini Misri.
Misri.
Anawasili leo na anagongwa picha pale, baadaye ngoma inaibuka, wanasema
Mpanzu yupo bwana.
Za kuaminika.
just in.
Yaani tunaweza tukaconfirm
Ya na
Ikiwa just in
anawasili leo Misri.
issue unajua watu wanatakiwa kuelewa kitu kimoja.
Kisasi ni haki.
Kuna wachezaji ambao wako na Simba pre-season lakini hawatakuwa na Simba msimu ujao.
Mambo haya bwana.
Yaani wako kambini sasa hivi kwenye pre-season hawatakuwa.
wako kama kina Leonel Ateba
Na kuna wengine ambao hawako kwenye pre-season sasa hivi na hawatakuwa kabisa kwenye pre-season, lakini msimu ukianza mtawaona Simba wapo.
na wapo. Tawaona wanacheza pale Simba.
I say.
Yaani kuna watu, kwa mfano mimi naweza nikakwambia, nikakuibia siri.
Ila sema hii story ya Mpanzu imenishangaza.
Kuna mchezaji mmoja katika wachezaji wa kimataifa hawa, sawa?
I say. Ndio.
Asi ameandika iko wapi? Umeandika kwenye Instagram, umeandika iko ile nimeshindwa kulisoma lile neno.
Ramani ilipokuwa inasoma anaelekea Misri.
Kuna mchezaji, unasikia Mkai? Kuna mchezaji mmoja wa kimataifa baada ya inasemekana viongozi wa Simba wamevutiwa na performance ya Austin Odhiambo, kiungo mshambuliaji wa Kenya yule, na imefikia hatua kwamba wana explore possibility ya kumtoa mchezaji mmoja ambaye bado mkataba wake umebaki mwaka mmoja na Simba kwa mkopo ili kumaccommodate Austin Odhiambo.
Ndio. No. Defender, kiungo. Okay. Na ukifikiri kwa haraka haraka ni nani? Kwa walioko.
Nadhani anaweza akawa ndugu yako.
Nani? Ndugu yako nani?
Ndugu yake Mkai, anamjua ndugu yake.
Na mkae ndugu yako nani?
Ana ndugu yake.
Mutale.
Mtani. Lakini unajua mimi katika kitu ambacho mimi pengine Mkai
Mbona unacheka?
No.
hatuwezi sisi kama wadau pengine kuishawishi bodi ya ligi, watunga kanuni.
No. Ndio.
Nimeona wanafanya wenzetu kwenye ule ukanda wa kaskazini kwa maana ya Uarabuni, wao wanakuwa wanadinda kitu kimoja.
Ndio.
Yaani mchezaji ambaye anatoka kwenye ule ukanda wao wa kaskazini, wao huwa wanamhesabu kama mchezaji mzawa, si ndio?
Sasa hiyo ikoje? Hata South Africa kwa mfano.
Sisi hatuwezi kufanya hivyo kwa hii Afrika Mashariki.
Yes, it's possible.
Kwa maana mchezaji kutoka Kenya, Uganda, akija Tanzania aonekane tu kama ni mchezaji mzawa.
Kwa mfano hiyo
Yaani ahesabike na mchezaji kama mchezaji mzawa.
inaendana na kanuni na sheria za nchi. Kwa mfano kuna kitu kama hicho kinatokea South Africa.
Yeah.
South Africa wana sheria yao kwamba ukikaa miaka 5 na wewe ni mtu ambaye unafanya kazi kule,
Hapa kwetu si okay, sawa. Ngoja tuendelee kwanza.
unapewa ile residence permit. Kwa hiyo wewe unakuwa unaondoka kwenye ile orodha ya wachezaji wa kigeni.
Wa kigeni.
Kwa mfano mchezaji kama Dennis Onyango, si raia wa Uganda yule,
Yeah.
Yes.
lakini hayuko tena kwenye orodha ya wachezaji wageni kwenye timu.
Wageni.
Mchezaji kama Peter Shalulile, si Mnamibia yule, lakini amekaa over 10 years South Africa.
Yes. Oh, haisabi kama mchezaji wa kigeni.
Hahesabiki tena kama mchezaji wa
Kama mchezaji.
Hiyo kanuni nzuri.
kigeni. Kuna mchezaji kama Deon Hotto, ni Mnamibia, lakini amekaa South Africa 12 years, ameondoka kwenye orodha.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa mfano kitu kinachofanana na hicho kwa hapa kwetu, wangeweza kuweka kwamba kwenye East African Community mchezaji anayetoka Kenya, anayetoka Uganda, anayetoka Rwanda ama Burundi and hata Congo, kwa sababu nao wako kwenye ile community ya Eastern Africa.
Yeah. Uganda, wapi? Yeah.
Sawa. Kwa sababu hiyo anaweza akaondolewa kwenye ile orodha ya sasa hiyo inaendana na zile labor laws za nchi husika, kwa sababu hata katika hizi ajira za kawaida nadhani mtu ambaye anatoka Kenya bado anahitaji kupata work permit kufanya kazi hapa, lakini kwa mujibu wa uwepo wa ile essence ya East Africa Community, the idea is Mtanzania anaweza akafanya kazi Kenya freely na Mkenya anaweza akafanya kazi Tanzania au Uganda freely.
Ya, kabisa. Kibali cha kazi. Yeah. Hiyo nzuri sana hiyo.
Kwa sababu na Afrika Kaskazini wanafanya hiko kitu. Mchezaji si kutoka Tunisia na nini anaenda kucheza Egypt pale, anacheza kama mtu mchezaji mzaa.
Yeah.
Okay, basi nzuri sana.
Yeah.
Nzuri sana. Esai.
Hicho nachokisema, kwa mfano kama viongozi wetu wa timu za Simba na Yanga na hata viongozi wa TFF na bodi ya ligi wanaweza wakalobi kwenye wizara husika Na kuangalia uwezekano wa hilo jambo kufanyika katika football. Lakini pia inaweza ikawa movement hata ya, kwa sababu Kenya kule pia sijui kama wana limit ya wachezaji wa kigeni. I'm assuming wanaweza kuwa nayo ama labda hawana kwa sababu ya issues za kifedha, ndio maana hakuna wachezaji wengi wa kigeni kule, lakini ni jambo ambalo linatakiwa lijadiliwe katika mazingira ya muunganiko. Walijadili Kenya, walijadili Uganda, walijadili Rwanda na tulijadili hapa ili kutengeneza hoja moja kubwa ambayo inaweza ikasaidia free movement ya wachezaji wetu amongst hizi nchi za Afrika Mashariki.
Yeah. Kamanda, wachezaji wote wawili hawa najua umewafuatilia, Clatous Chota Chama pamoja na Mohamed Bajaber.
Yeah.
Wanasema ni wachezaji baadhi ya wadau katika pita pita huko, lakini nataka sasa kiutaalamu zaidi, ni wachezaji wanaofanana aina ya uchezaji?
Hapana, wafanani.
Naam.
Chama ana aina yake ya uchezaji ambayo ni tofauti na Bajaber, kwa sababu moja kati ya sifa za Bajaber ni very hardworking.
Oh.
Yaani ni sio yule mchezaji mvivu ambaye yeye atakuwa anaenda mbele tu. Akiwa anacheza pembeni, kurudi nyuma kusaidiana na defenders wake ni jambo la kawaida, na nadhani hiki ni kitu ambacho huwezi kukisema kuhusu Chama.
Yeah.
Lakini pia Chama aliye katika ubora wake is more skillful kuliko Bajaber kwenye baadhi ya maeneo, kwenye pasi ya mwisho, kwenye kufinya mtu zile 1v1, Chama ana mbingu yake kwenye hilo eneo.
Okay. Sawa sawa. Na naona ndio.
Na unajua Bajaber ni winga zaidi. Yaani ni mchezaji wa pembeni, even though anaweza kucheza katikati kama namba 10, ana uwezo wa kusimama kwa sababu ana jicho pia la goli kuliko Chama, lakini yeye ni mchezaji ambaye profile yake ni wa pembeni zaidi kuliko ilivyo katikati. Kama ambavyo ilivyo kwa Chama, profile yake ni mchezaji wa ndani zaidi nyuma ya mshambuliaji kuliko pembeni.
Basi sawa sawa. Hey, Semfuko vijana hawa kina Morris Abraham wamejiunga pale Msimbazi.
Yeah.
Unajua bado kiumri hawa ni vijana wadogo, lakini tunafahamu unapojiunga na hizi
Bado ni vijana wadogo, yeah. Kuna nani, kuna yule fullback yule pia ametoka Namungo, anaitwa nani, Mligo, sijui Anthony Mligo.
yeah. Hawa vijana wanapofika kwenye hizi klabu hizi kubwa hizi Simba, Yanga, wengi wao wanakwama.
Yeah.
Walichokionesha walikotoka ni tofauti kabisa na kile ambacho wanakwenda kukionesha ndani ya Simba ama Yanga. Unafikiri shida ni nini na unawashauri nini?
Shida iko pande zote mbili.
Ndio.
Upande wa klabu kwanza, mara nyingi klabu zetu huwa zinasajili mchezaji huku zikiwa na zimejivua lile jukumu la kumdevelop yule mchezaji.
Okay.
Unajua Rich, kwa mfano Chelsea walipomsajili Cole Palmer hawakumsajili kwamba bwana tumekusajili tunakuja tunataka ucheze sisi tunakuangalia. Hapana, walimsajili with a plan kwamba bwana huyu mtu akiwa Man City kuna profile fulani alikuwa nayo ambayo akija hapa kwetu lazima tuidevelop.
Ndio.
Kwa hiyo waliangalia hata idadi ya mechi ambazo alicheza Man City na wakamwahidi kwamba bwana unavyokuja hapa kwetu sisi tutakutumia kuliko walivyokuwa wanakutumia kwenye timu yako huko. Sasa timu zetu nyingi huwa zinasajili mchezaji aje ajipambanie yeye mwenyewe. Hiyo ni shida ya kwanza. Lakini shida ya pili pia iko kwenye management ya hawa wachezaji kwamba
Tena hapo ndio pana shida kweli kweli.
mara nyingi mchezaji anapokuja kufuatwa na Simba au Yanga ama Azam, jambo la kwanza watu wanaangalia namba kwanza zile. Bwana, signing fee hapo vipi? Signing fee 150, okay. Mshahara milioni 7, okay, sawa. Nani zile bonus zile, okay, kila kitu kiko sawa, alafu shughuli inakuwa imeisha. Kwa mfano kama ingekuwa mimi, na I have to put it on record, mimi nimewahi kushiriki katika kuwasimamia wachezaji, japo sina experience kubwa katika hilo eneo, lakini kama ningekuwa na mchezaji currently mimi namsimamia alafu ametakiwa na timu kubwa, kabla ya kuzungumza jambo la fedha, mimi jambo la kwanza ambalo ningependa kuzungumza, ningependa nizungumze kwanza na kocha kwamba bana, huyu mchezaji plan gani unayo ya kiufundi juu yake? Je, umeielewa vizuri profile yake kama mchezaji na kile ambacho anaweza kukuofa? Na je, uko tayari kumtumia hata pale ambapo atakuwa hakuonyeshi kitu, Kwa lengo la kuendelea kumjenga ili hatimaye aje kuonyesha kitu, kwa sababu wote tunakumbuka kwa mfano Mzize akiwa anaanza Yanga.
No.
Mzize ambaye alikuwa anaanza Yanga sio huyo sasa hivi.
Kabisa.
Ame develop, na hiyo development ni kwa sababu amevumiliwa. Kuna wakati alikuwa anapigiwa sana kelele kwamba bwana anakosa sana magoli nini.
Ndio.
Unakumbuka kuna wakati yes, lakini watu walikuwa wanamkosea kwa sababu he was not the finished article.
Hata mechi na Mamelodi pale. Yeah.
Kwa sasa hivi unaweza ukasema kwamba yes, he's close to kuwa ile total package ya mchezaji ambaye amefikia hatua. Sasa kama mimi ningekuwa namsimamia mchezaji, ningetaka kuzungumza na viongozi na kocha kwamba bana, huyu mchezaji kwa level yake sasa hivi huko alikokuwa alikuwa anacheza sana, na nyinyi ili afanye vizuri mnahitaji angalau match idadi ya mechi alizocheza akiwa kule, kwa sababu kama unamsajili mchezaji alafu unampa treatment kama Simba waliompa Nelson Okwa, hawezi kuonyesha chochote.
Na. Sasa kamanda, mimi nakuelewa vizuri zaidi.
Umeelewa?
Umezungumza karibu watu watatu wanne hapo, wasimamizi wa wachezaji, wachezaji wenyewe, lakini pia makocha pamoja na viongozi wa club.
Yes.
Lakini hebu tuangalie hawa vijana wenyewe wana utayari? Je, wana ile ari ya kupambana? Hebu twende mfano tu.
Ndio.
Twende kwa mfano tu. Dennis Nkane pale Yanga.
Yeah.
Tumewagusia akina Morris Abraham.
Yes.
Tuangalie wao wenyewe huo utayari wanao? Kwa sababu inawezekana ukawa na msimamizi mzuri, lakini kwenye uwanja wa mazoezi humshawishi mwalimu, na mwalimu hawezi kukupanga wewe kama anagawa pipi tu.
Yes, umetoa mfano mzuri wa Dennis Nkane.
Ndio.
Dennis Nkane watu wanakumbuka akiwa biashara.
Ndio.
Superb winger, moja kati ya watu ambao tuliamini kabisa the next Mrisho Ngassa huyu hapa, the next Simon Msuva huyu hapa. Lakini amefika Yanga pale, of course daraja la Yanga limekuwa kubwa sana. Sasa unajua ukikaa bench huwezi kuendelea kuwa bora. Potential yako iko pale pale, lakini kuna wakati unahitaji kucheza regularly. Kwa hiyo mimi kwa hawa wachezaji wakati mwingine huwa siridhishwi na hali yao ile ya kuridhika kwamba bana mimi niko Yanga au Simba sichezi, lakini napata mshahara ambao siwezi kupata sehemu nyingine.
Mshahara mzuri.
Wewe as a player, currency yako ni game time. Yaani wewe uhai wako kama mchezaji ni idadi ya dakika ambazo unacheza uwanjani. Sasa unahitaji kuwa, kwa mfano kama Nkane anatakiwa ajihesabu kuwa mtu mwenye bahati sana. Yaani is very lucky, very lucky, kwa sababu we all know ni mchezaji mzuri, lakini amekuwa hachezi.
Na ameongezewa mkataba.
Na hata katika huko kuongezewa mkataba, unaongezewa mkataba lakini maeneo hayo unayocheza yote yana watu na wanazidi kuja pia.
Bora. Na wanakuja watu, yes, wanakuja watu wapya.
Umeelewa? So hata huu mkataba aliongezewa, we all know kwamba hatocheza. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi ningekuwa mtu ambaye namsimamia, bwana mmemuongeza mkataba wa miaka 3, yes.
Yes.
Naomba katika hii miaka 3 mmoja atoke kwa mkopo aende kucheza.
Tumtoe kwa mkopo.
Kwa sababu Nkane alikuwa mtu wa kucheza national team sasa hivi kwenye michuano kama ya CHAN. Kwa alikotoka there was no reason kwa nini Nkane asiwe kwenye hiki kikosi cha CHAN sasa hivi.
Kabisa.
Lakini hayuko kwenye hiki kikosi kwa sababu bado amebaki kuwa Dennis Nkane with potential.
Naona Karabaka naye aliondoka Simba akaenda kwa mkopo, na Mungu sasa amerudi tena Simba.
Yes, lakini hatocheza. Hatocheza. Yaani tunakubaliana hatocheza.
Kwa hiyo tukubaliane hapa.
Kuna mtu anaitwa, kuna kijana wako anaitwa Duchu.
Kuna baadhi ya wachezaji
Sawa. Duchu alitakiwa kuwa anacheza sasa hivi. Sawa. Huu ulikuwa ni muda wake wa kucheza, lakini Kapombe bado yuko Simba, so Duchu hawezi kucheza.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanasajiliwa Simba na Yanga, hawa vijana wa kizawa, madaraja yao hayatoshi kuwepo katika hizi club.
Focus yao kubwa inakuwa kwamba bana mimi yes hayatoshi, lakini pia hawapewi nafasi wanayostahili kupewa. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia it works both ways, kwamba kuna changamoto kwenye upande wa timu, kwa sababu to be honest, timu ikishakusajili wewe kama mchezaji, zaidi ya wao tu kukutengenezea mazingira ya wewe kuthrive, hakuna kitu kingine ambacho wao kama timu wanaweza kufanya.
Ndio.
Kwa sababu you cannot tell me kwamba eti engineer anaweza kumpigia kocha yule Romain Folz simu amlazimisha kwamba bana huyo Nkane anatakiwa acheze. Hapana. Kocha mwenyewe anatakiwa aone kwamba huyu mtu anastahili kucheza na acheze. Lakini unajua wapo wachezaji, Rich, wewe umewahi kuona nadhani documentary ya Tottenham ile ya kama zile ambazo zimeandaliwa na Man City.
Yeah.
Kuna clip moja Danny Rose amekwenda kubisha hodi kwa Jose Mourinho kwamba bana mimi mbona naona kuna watu mazoezini na wazidi afu sipangwi, wao wanapangwa.
Yes.
Mchezaji mwenye njaa ya kucheza anatakiwa kubehave namna hiyo kwamba bwana, yani mimi sijaja hapa kulipwa mshahara tu, mimi nataka kucheza pia. Unajua?
Hiyo naikumbuka kuna moja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.